Jana ama usiku wa kuamkia leo kulikuwa na matukio ama mechi mbalimbali za mpira wa miguu, lakini kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ama maarufu kama UEFA Champions League, na tukashuhudia matukio mengi kweli kweli ya kusisimua ama ya kukata na shoka, likiwemo tukio kubwa la Vinicius Junior, raia wa Brazil, mchezaji wa Real Madrid, ambapo alikuwa wanacheza mechi wakiwa ugenini nyumbani kwa Benfica ya Ureno. Na kwenye hiyo mechi Vinicius Junior alifunga goli moja na goli hilo hilo ambalo lilitoa utofauti wa matokeo kwa maana kuwapa ushindi Real Madrid. Katika vitu vikubwa vilivyotokea katika hiyo mechi ambavyo vimechukua tension ya walio wengi ni tukio kwanza la kadi ya manjano la Vinicius Junior baada ya kufunga goli na kwenda kushangilia kwenye kibendera akicheza muziki ama akisakata maneno katika kibendera kile. Watu wengi wamecriticize kwamba mwamuzi alikosea na vitu vingine, lakini wengine pia wanasema mwamuzi alikuwa sahihi kwa sababu alikwenda kuprovoke ama kwenda kushangilia katika upande wa mashabiki wa timu pinzani, kwa maana upande wa Benfica, na ile moja kwa moja inaweza kusababisha changamoto kwenye mchezo, hivyo alistahili kuonyeshwa kadi ya manjano. Lakini tukio la pili ni la Gianluca Prestianni ambaye yeye ni mchezaji wa Benfica ambapo aliamua kufunika jezi yake mdomoni na kuongea maneno ambayo alikuwa anaashiria ubaguzi, vitendo ambacho watu wengi mbalimbali ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu wamelaani na kumlaumu sana kijana huyu ambaye inasemekana kwa mujibu wa Kylian Mbappe alisema kwamba alimuita yani kwamba sokwe ama nyani nyani mara tano. Kwa Mbappe anasema nilimsikia kwa masikio yangu akimuita Vinicius maneno ama majina ambayo hayakuwa yanastahili kwa wanamichezo. Wakati huo pia kwenye tukio hilo ambalo lilisababisha mchezo kusimama, kocha wa Benfica Jose Mourinho alionyesha kadi nyekundu kwenye mchezo, lakini sio tu hivyo, amenukuliwa akisema kwamba hajachagua upande wote mpaka sasa kati ya upande wa Vinicius ama upande wa Gianluca, kwa sababu kila mtu amemwambia story tofauti, lakini yeye ni miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuzungumza na Vinicius na akasema kwamba alimwambia umefunga goli zuri sawa, lakini kwenda kushangilia ama shangilia yako haikuwa nzuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vina make headline kwenye michezo, kwenye yale matukio makubwa ya kimpira ulimwenguni, haswa kwenye UEFA Champions League ambapo jana tulishuhudia Real Madrid akishinda goli 1-0, goli la Vinicius Junior ambalo lilizalisha matukio mengi sana ya mwendelezo. Hii ni Ngale Sports, usisahau kusubscribe.